Bonde la Ufa, Nakuru, Baringo na pia Pwani Mombasa. Lakini kwa sasa moja kwa moja hadi kwake Fatma Bugu kutoka Mombasa. Huko wamejiandaje? Wamekubali mpangilio wa Magoha ama wanalia kwikwi pia kama kwingineko? Fatma.
Naam, kaka Lofty, kwa kweli lisilobudi hubidi. Wazazi wengi wamelikubali kwa sababu hawana budi, lakini wengi bado wanalalama kuhusiana na mkanganyo ambao umeletwa na mtaala huu wa CBC. Na hivyo basi hapo jana pia tuliweza kuona baadhi ya wazazi wakilalamikia hatua ya serikali ama Wizara ya Elimu kubadilisha tarehe ya wanafunzi kurudi shule, na hii kubadilishwa kwa tarehe kumeleta mkanganyiko sio tu kwa wazazi bali hata katika vituo vya mabasi. Lakini nitaenda moja kwa moja kwa baadhi ya wakazi na ni wazazi katika mji huu wa Mombasa, atupe tu taswira kamili ya labda ni vipi wameweza kuridhishwa na wizara hii ya elimu hasa katika kutekeleza majukumu yake. Naam, ukianza kwa majina yako kama mzazi, kufungua na kufungwa kwa shule, kubadilishwa kwa tarehe kumekuathiri vipi wewe kama mzazi? Ukianza kwa majina yako, kushikia mic.
Kusema kweli, kwa majina yangu ninaitwa Joseph Kimanzi, na kwa sababu ya wazazi wakati huu wamekuwa na hali ngumu sana, kwa sababu maisha yamekuwa tight na wengi wanaso. So wanafunzi wakati huu wamekuwa kama vile watu wanaenda tour, kwa sababu after 3 weeks wazazi wanarudi, watoto wanarudi nyumbani. Kuna watu wanasomea mbali kama Kisumu, wengine wanasomea Kakamega. Sasa unakuta yule mzazi anaso kipindi kama hiki anakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu wengine hawana pesa na kazi zimekuwa si nzuri sana. So nilikuwa naomba kama makoa wangefanya serikali wafanye mikakati ya wanafunzi, kwa sababu maisha yamekuwa tight. Watu wengi sasa wanaso kama wazazi, na wengine hawana mapato mazuri ya kufanya maisha yawe pande. Mtoto wakati anapoenda mahali kama Kisumu, anaenda kama Kitui, inakuwa wakati mwingine mzazi hata hana fare ya kupeleka ule mtoto. Sasa unafikia wakati unakuta mzazi ana strong mpaka wengine wana panic, wengine hata wamekuwa na pressure kwa sababu maisha yamekuwa mangumu. Na kwa kweli si wote ambao sahi wana mapato inayodhihirisha katika nchi yetu.
Naam, kama mzazi tunaona kwamba upepo wa siasa bado upo tu na haueleweki. Je, una hofu yoyote ya mtoto wako hivi sasa anavyojiandaa kwenda shule?
Kwa mfano sasa unaona mambo bado haijakuwa vizuri, kwa sababu tunasikana watu hawajaeleanwa, na bado tuko na hofu kwa sababu hatujui ule kweli vile kutakuwa. Mara tu watu wanaenda kotini. Tungekuwa na msimamo hata kama wazazi hatungekuwa na shida na watoto wetu wakirudi shule wakati kama huyu. Kwa hivyo bado hofu iko, lakini zaidi ya yote tunaamini Mungu, mambo yatakuwa sawa.
Asante sana. Ukianza kwa majina yako, hapo jana Waziri wa Elimu George Magoha alisema kwamba iwapo kutakuwepo na uchaguzi mwingine, basi wanafunzi ambao wako katika shule za bweni basi watalazimika kusalia kuko huko. Je, kama mzazi una imani na hatua hiyo ya Wizara ya Elimu hasa ukizingatia swala la uchaguzi ambalo linaendelea hivi?
Wapate mnafaka mambo ya kwenda kotini, waondoke huko warudi. Hii swala la education liongelewe na nani na president, awape wazazi moyo kuwa mambo itakuwa sawa.
Asante. Tukimalizia tu na mzazi wa mwisho, je, umeridhishwa na jinsi Wizara ya Elimu imetekeleza wajibu wake?
Tumekuwa tukiumia sana kwa sababu imekuwa inafunga kidogo inapungua. Kwa hivyo kama wazazi tunaumia sana. Kwa hivyo hiyo upande Magoha angalie ili angalau mzigo wa wazazi uweze kupungua.
Naam, asante sana. Naam, kaka Lofty, nalazimika kurudi kwako kwani kutokana na swala la muda, lakini tuliona pia hapo jana wazazi wakisema kwamba Wizara ya Elimu iweze kuhakikisha kwamba inakaza kamba katika kuhakikisha kutakuwepo na kuboreshwa kwa hali ya usalama katika shule hizi ambazo tume ya IEBC ilikuwa itumie kama vituo vya kupigia kura. Na tuliona kwamba pia Magoha aliweza kusisitiza kwamba ataongea ama ataishawishi tume ya IEBC iweze kutoa vituo hivyo vya kupigia kura katika shule hizi na kuvipeleka hadi katika vyuo vikuu. Lakini ni swala ambalo litabashiriwa tu na tume hiyo ya Wizara ya Afya ikishirikisha tume hiyo ya IEBC. Lakini wazazi wameshaongea, ni swala la mtaala mpya wa CBC umeweza kuwakanganya wengi, sio tu wazazi bali hata walimu. Lakini Kwa sasa ni hayo, narudi kwako Lofty.
Na asante sana Fatma, wanasema elimu.